Ni Jumamosi ya Agosti 6, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa millardayo.com na ITV. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kati ya stori kubwa ambazo zimejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania leo ni pamoja na TRA kukagua walipakodi nyumba kwa nyumba, pamoja pia na kesi inayomkabili mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Na tukiangalia katika gazeti la Jambo Leo limeandika dakika 500 Tundu Lissu mahakamani, kesi yake yaendeshwa hadi usiku, hakimu amruhusu ajidhamini. Ni habari hiyo ambayo unaendelea kuisoma, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. TRA kukagua walipakodi nyumba kwa nyumba ni habari ambayo unaweza kuisoma. Kigwangala agiza Mwaka akamatwe ndani ya saa 24. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema walipa kodi kukaguliwa nyumba kwa nyumba. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imejipanga kufanya uhakiki wa kuhusisha taarifa za walipa kodi kuanzia mtaa kwa mtaa na nyumba kwa nyumba kusajili walipa kodi wapya. Lengo la mkakati huo ni kuongeza idadi ya walipa kodi na kufanya uhakiki wa namba za utambulisho wa mlipa kodi TIN ili kubaini zilizotumika ili zifutwe kwenye mfumo wa TRA. Mkurugenzi wa huduma na elimu wa mlipa kodi Richard Kayombo alisema hayo alipozungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana. Alisema maandalizi ya kuhusisha taarifa za mlipa kodi yako hatua za mwisho, ikiwamo kupiga picha, kuchukua alama za vidole na vielelezo muhimu vya mlipa kodi. Tumeamua kufanya hivyo ili kuhakikisha kila biashara inakuwa na TIN moja zenye taarifa sahihi, alisema. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema Daktari Malawi aajiriwa serikalini. Mkuu wa kituo cha afya cha Mburahati raia wa Malawi Dr. Esther Mwenitumba mwenye umri wa miaka 49 anashikiliwa na idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam kwa tuhuma za kugushi passport ya Tanzania. Idara hiyo imesema haitovumilia wala kufumbia macho watumishi wasio raia Tanzania kufanya kazi serikalini. Akizungumza Dar es Salaam jana, kamishna wa uhamiaji wa mkoa John Msumule alisema Dr. Mwenitumba aliwasilisha nyaraka zilizomtambulisha kuwa ni Mtanzania, kumbe ni Malawi. Alisema daktari huyo aligundulika baada ya kufanyika uchunguzi wa miezi 7 na idara hiyo inaendelea kuchukua hatua za kumfikisha mahakamani. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Jambo Leo. Na tukiangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika mkesha wa Lissu na polisi waishia Kisutu. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Kafulila asema sasa njia nyeupe kukata rufani. Ni habari pia hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 2. Maalim Seif arejea Zanzibar atoa onyo. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema enzi za ANC zaanza kuyeyuka kwa theluji ya sanduku la kura. Habari hizi kwa undani zaidi tukiziangalia katika ukurasa wa pili nasema Kafulila asema sasa njia ni nyeupe kukata rufani siku 80 baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tabora kutupilia mbali kesi iliyofunguliwa na mbunge wa zamani wa Kigoma Kusini NCCR Mageuzi David Kafulila. Imeelezwa kuwa mahakama rufani imempatia fomu za matokeo namba 21B za vituo vyote 382 vya jimbo hilo na sasa yuko tayari kwenda kwenye rufaa. Nitakata rufaa, alisema Kafulila jana wakati akizungumza na mwandishi wa Mwananchi kuhusu uamuzi huu wa mahakama ya rufaa kumpatia fomu hizo ambazo alikuwa akizidai kwa udi na uvumba kabla ya hukumu hiyo iliyotolewa na Jaji Fernani Wambari Mei 17. Habari nyingine katika ukurasa wa pili nasema Jamhuri ya kwama rufani kesi ya bilionea Msuya. Mahakama ya rufaa jana ilitupilia mbali rufani ya Jamhuri katika kesi ya mauaji ya bilionea Erasto Msuya kutaka kupokelewa ushahidi wa kielelezo cha gari la aina ya Range Rover lililokuwa likiendeshwa na marehemu. Uamuzi huo umetolewa siku moja baada ya mahakama hiyo kutupilia mbali rufani ya washtakiwa 7 katika kesi hiyo ya kupinga mahakama kupokea barua ya makabidhiano ya vielelezo vya upande wa mashtaka kwa kuwa washtakiwa hawajatiwa hatiani katika shtaka hilo, hivyo si sahihi kukatia rufani uamuzi wa Awali katika shauri hilo. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 6 kuna habari inasema Makonda awapa rungu FFU kudhibiti ukuta. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewapa rungu askari wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoani Dar es Salaam kuwadhibiti watakaothubutu kufanya maandamano ya kuunga mkono operation ya Chadema iliyopewa jina la Umoja kupambana na udikteta Tanzania Ukuta. Chadema walizindua operesheni hiyo na kutoa maazimio matatu ambayo yatatekelezwa nchi nzima ikiwemo mikutano ya hadhara ambayo itafanyika Septemba mosi mwaka huu. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe nalo katika ukurasa wake mbele limeandika Lissu atetemesha da, polisi kibao wa mwagwa, mabishano makali kisheria ya nguruma hadi giza totoro, achomoka kwa dhamana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Dawasco ambipu Magufuli ni kwa kuacha bomba kutiririsha maji taka Ikulu. Saa 24 za kukamatwa Dr. Mwaka ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini katika ukurasa wa pili kuna habari nyingine inasema mgao wa mali, vigogo wajifungia kujadili mgawanyo mali wilaya Kinondoni Ubungo. Na habari nyingine katika ukurasa wa 8 na 9 inasema kuelekea Dodoma, wanaohamia wametakiwa kuepuka ujenzi holela wa nyumba kama Tandale. Wakati zikiwa zimebaki wiki chache kabla kufikia ukomo wa muda uliopangwa na serikali kwa wizara zake zote kuhamia Dodoma, mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA imewataka wananchi kununua viwanja vilivyopimwa ili mwishowe kuwa na nyumba zilizojengwa katika mpangilio maalum. Akizungumza katika mahojiano maalum na Nipashe, mkurugenzi wa CDA Paskazi Muragili alisema kazi kubwa imeshafanyika ya kuupanga mji huo na hivyo rai muhimu kwa wananchi wote wakiwemo watakaohamia kwenye mji huo wakitokea jijini Dar es Salaam na kwingineko nchini ni kuhakikisha kuwa hawanunui viwanja kiholela, bali kuzingatia kuwa maeneo wanayotaka kujenga yawe yamepimwa. Ni habari hizi ambazo zimo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika ukusanyaji kodi, TRA sasa yapiga hodi majumbani, kuanza kuwatoza kodi wenye majengo walio na wapangaji, kuhakiki kila nyumba kupitia mikataba, yaonya kuhusu wadanganyifu. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lissu aburuzwa kotini, ulinzi mkali, yasomewa mashtaka likiwemo la kudaiwa kumuita JPM dikteta uchwara, kesi yaendeshwa hadi usiku. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Majira na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu limeandika Tundu Lissu jeuri ya jidhamini, aipeleka mahakama hadi usiku, atetea dhamana yake, wakili Kibatala aigomea jamhuri kujitoa kumtetea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Dr. Mwaka matatani. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo nalo limeandika msako kodi ya mpango nyumba kwa nyumba, TRA yaonya watakaotoa taarifa za udanganyifu, yasisitiza mikataba ya pango kuweka hadharani, lengo kukokotoa kukusanya kodi sahihi za serikali. Habari nyingine nasema Lissu kizimbani tena kwa uchochezi, polisi yaonya wananchi kushiriki maandamano haramu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ajali ya ua, watu watatu wamekufa papo hapo na wengine wanane kujeruhiwa baada ya basi la Kizibo kupata ajali. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele na gazeti hili la Habari Leo. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Sani pamoja na Risasi, ambapo kama mnavyoliona gazeti la Sani katika ukurasa wake wa mbele kuna story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma, lakini pia gazeti la Risasi katika ukurasa wake wa mbele kuna story nyingi kama mnavyoziona, na ukurasa wake wa nyuma pia una story tu nyingi. Na katika magazeti ya michezo tunaanza na gazeti la Bingwa, ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika Dangote Yanga Sport Club mtaikoma. Ni habari hiyo ambayo imepewa kabisa kipaumbele. Habari nyingine inasema Mo Mavugo amaliza kazi Simba. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema walete Man United wajifua vilivyo kuivaa Leicester ngao ya jamii Wembley. Ni habari hiyo ambayo inaweza Kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Moa mvuruga Manji, wanachama waamua kumjadili mabadiliko ya nukia Jangwani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema TAKUKURU yamchelewesha Mavugo, Mwanjali ya jiapiza. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simba Day kama kawaida taifa ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema Samatta bado kidogo, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Wilshere amerogwa ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanasport. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili linasema heshima Zlatan Ibrahimovic apewa unahodha Old Trafford. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanasport. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Mtu wangu wa nguvu, naendelea kukumbusha kuendelea kutumia huduma ya Ni ya Kwako Tu kutoka Vodacom. Kupitia huduma hiyo sasa unaweza kujipatia vifurushi vyako vya internet, SMS pamoja na muda wa maongezi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli. Lakini kwa kupitia internet ya Ni ya Kwako Tu unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.